Kingine.
Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu mpasua mawimbi,
Kweli Bwana, kweli kweli Bwana,
haulinganishwi na kitu kingine. Bwana, haulinganishwi na kitu kingine. Ni wewe,
wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
wewe ni Mungu Bwana, Bwana,
Haufananishwi Bwana na kitu kingine.
Bwana Yesu, tuko mbele zako Baba, tunakuita na kuitika Baba, tunakuabudu kwako mbele zako, kwa maana watosha ndoa yetu Yesu.
Abecha isetu wa alobe amen. Mango na bikyanga iti bino tata tule ano mbele ya meso mobe. Tule momona bechu tata wike byechu. Bino bikyanga Yesu tule ano mbele yobe.
Sikusema sisi ni watumishi Bwana, bali ni neema yako tu.
Tule mokanya ni kocha, tule okocha mwene ombe.
Wengi walitamani wapate muda kama huu Yesu wa kupanda jemedari, lakini umetuwezesha sisi na familia zetu.
Ibasha byose obikana bikakecha nalo ondo wa molo wa nalo tole nalo ondo wa molo nalo tole mwene ombe.
Tena tumeona muda kama huu Bwana, utukufu na heshima vikukurudie wewe Bwana.
Yo tole motuwa bolamu omotuwa yose tole mona ole tata nalo maka wa bibyo iyo tuma tole mosangana sangana losungu losungu icho wanyakulawe icho walobe lwanywanyo obikabi ole motuletela neyatuma wabungile nanga nsenge nibonako owanyanya bikyanga byose mwakobe tata, mwakobe Yesu obikyanga byangele byotuwa bebe sangana mulonge ichungwa yobe enwa na bino bishile bikyanga Yesu biungwa enwa yobe tulimona obe Yesu oba muchunge neto enwa itole siwalogo lusungu ebinyeto etuke etukalole etukwateleche lumbaka enwa yobe imbama oshile na enwa yobe oshituba nambama na lokendo ati okocho na lokendo lotule nalo lwichwa oko tata luchwa okobe mwikolo lole lokendo lwao nambama etuto bana yi mwingine lo lokendo ele mbama ya enwa yobe.
Watosha ndani ya maisha yetu Yesu, hata tukuabudu Bwana, hata tunyenyekee mbele zako jemedari, tukusema sisi ni watumishi bali ni neema yako Yesu, ni neema yako Bwana, umetulinda mandugu, majirani, marafiki, sote ni wazima Bwana, utukufu na heshima vikurudie wewe tu. Baba, tunasema asante na shukrani, tunakuabudu Bwana, tunanyenyekea Bwana, tukufu na heshima vikurudie wewe tu, kwa maana watosha ndoa yetu Yesu, hata Bwana tunyenyekee mbele zako, hata tupandishe bendera ya ushindi Yesu, kwa maana watosha ndoa yenyewe ya Yesu Bwana, hata tunyenyekea mbele zako. Hata uonekane Bwana, hata Bwana uonekane ndani ya jamaa Tunarudisha utukufu na heshima, kwa maana watosha ndoa yetu Tenda kwetu Bwana,
Enwa yobe tata ebe ntole masuku mose etukwateletie mwingine alono lokendo etukwateletie mwingine ihelele tabetu wiki lokendo lotole ntole ntole ndole mwene ombe lole bo ongu manga na lembe echa weto ale obinose otukwateletie mwene ombe lumbaka betu twabene tatuna bashanga tatole omuchunge nobe otukwateletie Yesu pelo chobe na mubasha ba mtimu amabo ba muchunge neto otolisha eno abecha tuli mumbe amobe maboko wikale nanga nsenge tena basha emo yose oba muchunge nange tata ometa nine omete ite chuwa omete ite speaker na otenda abyowe eno yobe tukalole mwene ombe eno yobe tube ingela ya ngele yabe twicho mbona nobe tuli mokanye ni kocha lumbaka twikilibo bituli mbona byose le mungwa na pelo chobe na alo ondo lobe lo etakani ba muchunge neto ntemo wa matata otukila mina na niki ola muchunge neto bikyanga byose twakanye ni kocha lumbaka twikilibo otuwatelecha mbyose na uwatelecha otenda yobe enwa na betu bange bohungwa mwene ome tulimonani bo tukangole mitema otukangole mitema matuma mitema ili tubunde byose bitubwelwa na bibe byetu masuku mose.
Mfalme, na heshima.
Twakanya twikilibo ba muchunge netu nalembe obe aba muchunge netu bikyanga byose mule Yesu Kristo wetu mwami tulimonani. Amen. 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 Asante sana, karibu kwa neno. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa wakati na muda ambao Bwana anaendelea kufanya ndani ya maisha ya mwanadamu. Kuna muda mwingine Bwana anakaa kimya, ananyamaza, anashindwa kusema. Kuna wakati Bwana anakaa kimya, ananyamaza, anaweka moyo wa mtu ngumu. Kuna muda mwingine anakaa tu kimya, anakaa kabisa, ananyamaza, lakini anayaona, lakini anashindwa kusema. Kuna kipindi Bwana yuko anapitisha watu ambayo ni mazito. Kuna muda ambayo Bwana anakuweka kwenye masomo ambayo inakuwa ni mzito, inakuwa mgumu kuelewa.
Wakati ambao unakuja, wakati ambao unakuja, Bwana anasema kuwa atayajenga, lakini anaweka moyo wa mtu kuwa mgumu kuelewa. Lini atakaa kimya? Mpaka lini macho yetu itajaa machozi? Mpaka lini tutaendelea tunalia? Mpaka lini tutaendelea tunajiuliza maswali, kwa nini ananyamaza? Kwa nini anaikala? Mpaka lini anakuwa tu kimya wala hasemi jambo lolote? Lakini anayaona, anayaona, ananyamaza, anayaona, anaikaa kimya, anayaona, anaweka moyo mgumu. Mpaka lini wakati? Mpaka lini wakati na muda kama hii? Ni wakati ambayo watu wengine watajiuliza swali. Ni wakati ambao watu wengine watakaa kimya. Ni wakati ambapo wengine wataingia kwenye mafungo, lakini Bwana hatasema jambo lolote. Ni muda wa hii neno. Hii neno, maandiko iko nasema anayaweka moyo mgumu wa mtu. Sio kusema anayaweka moyo mgumu kwa wale ambao unaowajua, lakini anayaweka moyo mgumu kwa wale ambao wanatusimamia, wakuu wa nchi, watu ambao hatujui, watu ambao hatujui wanapitia namna gani. Tema yangu ya leo ni kusema Bwana anaweka moyo wa mtu mgumu. Bwana anaweka moyo ya mtu kuwa mgumu. Israeli ilikuwa ikitembea kwenye njia, lakini Bwana alikuwa anazungumza kabisa na Musa. Anasema nini? Kila mahali utafika hakuna mtu atakuheshimu, sababu nitatia moyo wa kila mtu kuwa mgumu, na wale ambao wanasimama kwako watakuwa na moyo mgumu, hadi mpaka wale ambao unawajua watakuwa na moyo mgumu. Sababu gani? Kuna hatua Mungu anapenda kuonesha kusema inabidi uvuke kipindi ambacho uko unapitia ndani. Sema amen.
Amen.
Tufungule maandiko kitabu cha Waebrania sura ya 3:7-13 yake. Waebrania 3:7-13.
Tusome Waebrania 3:7 hadi 13 inasema,
Mnaweza kunisaidia ile mikrofoni ya hivi yenye iko na kamba kama hii kule, tuiconnect hapa ku juu nimsikie mzuri.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
Kama anenavyo Roho Mtakatifu
leo, kama mtasikia sauti yake,
leo, kama mtayasikiliza sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu
msiyafanye moyo wenu kuwa mgumu,
kama wakati wa kukasirisha,
kama ni wakati ambapo mnahuzunishwa,
siku ya kujaribiwa katika jangwa,
siku ya kujaribiwa katika jangwa,
hapo baba zenu waliponijaribu,
hapo wazee waliponijaribu, wakanipima,
wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40.
wakayaona matendo yangu miaka 40.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki,
Kwa hivyo basi nilichukizwa na kizazi hiki, nikasema nini?
nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa,
Siku zote ni watu waliopotoka mioyoni,
hawakuzijua njia zangu.
hawajui njia zangu mimi.
Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia harani mwangu.
Kama nilivyoapa kwa hasira, hawataingia arani mwangu.
Angalieni ndugu zangu,
Angalia sasa, ndugu zangu,
usiwe katika mmoja wenu
usiwe katika umoja wao Lakini sasa
Muonaye kila siku Adamu itwapo leo,
mumuonaye kila siku Adamu watapo leo 13,
ndiyo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Amen.
Sikiliza, hiyo ni mfupi sana, kuko ndefu zaidi ya kuko ndefu ya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Anasema asema hivi, hata wazazi wenu ambao waliniita, mababu zenu waliniita, nao pia walinisikia na nikawaidia. Unaweza kuwa na watu ambao unatembea nao, lakini moyo ni ngumu. Unaweza kuwa unavuka na watu, lakini wengine hawakushiki mkono. Ni jangwa ambayo unapita ndani, lakini haujui unapitishwa kwenye ile jangwa namna gani. Israeli ilipitishwa kwenye jangwa 44 ambayo unasema Mkiswahili 40 40 karata ambayo walikuwa wanafungwa, ambao walikuwa wanatumika.
40 miaka.
Sababu gani? Walimuasi Mungu. Baada ya hapo wakahasi tena roho wa Mungu. Mungu tena akawapiga. Sikiliza, mkitabu kile cha mkitabu ya Kutoka 16 kule vile maandiko iko nasema hivi, Mungu akamwambia Musa hivi, nenda kwenye ile mji ambayo nimekupatia uipige na uue kila mtu huko. Walipofika kwenda kutazama ile mji kwanza, watu wa Israeli walisema hivi, mahali tuko tunaenda hatuko watu sisi, sisi ni kama vidudu. Mnajua kisulila?
Ndio.
Kale kidudu kakidogo sana kakisulila. Bakasema waliokuwa huko ni vijito kuliko sisi, yaani watatukanyaga na tunakufa na tunaisha. Waliposikia habari, sikiliza mzuri, walipokuja na habari wakawapatia watoto wa Israeli, ilikuwa ni mesaji tu. Watu ambao walileta habari ni watu ambao walitumwa na Musa, walichaguliwa na Musa. Watu waliposikiliza habari ile wakavunjika moyo, wakasema nini? Tuchagulie mtu ambaye ataturudisha wapi? Misri. Kuna wengine watu wanapenda kurudia Misri na wakati kurudia Misri haijafika. Kuna wengine watu wanapenda wasogee Misri na wakati kufika Misri haiyaenea. Mungu alikutosha Misri, lakini bado unapambana urudie Misri. Walipofika, asema hivi, kulikuja vijana wengine wawili wakasema hivi, kama Mungu aishivyo alisema tutachukua mji ile, kwa nini tusichukue? Musa na Aroni, munisikie mzuri. Musa na Aroni waliochaguliwa na Mungu wakamwendea Mungu, wakamwambia Mungu, ni bora utuache tufe zaidi ya kuongoza kondoo kama haya. Ni bora utuvunje vunje tusiongozwe na kondoo kama haya. Hizi kondoo zinatutesa, kwa nini umenichagua niongozane nao? Maneno mabaya ya Musa, Mungu akalahani mpaka kizazi cha tatu. Alipofika kizazi cha nne, maandiko yanasema hivi, Musa akalia tena kuomba msamaha. Kumbe kuna wakati mwingine unapopita kwenye misukosuko, msamaha bado Mungu anahitaji. Jangwa ni kubwa, bado Mungu atatia maadui zako moyo kuwa mgumu. Kutoka 7:3 yake anasema nini? Nataka kila mtu hizi verse asitie mzuri. Ni verse ambazo ni za maana sana. Aseme hivi, nitafanya moyo mgumu. Kutoka 7:3 yake
7:3 inasema hivi.
inasema nini?
Kutoka 7:3 inasema, nami nitaufanya,
Nami aha,
nami Nitaufanya mgumu moyo wa Farao,
nami Nitaufanya mgumu moyo wa nani?
nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana eko anasema atazifanya moyo mgumu wa Farao, kisha bado atayafanya ishara nyingi mpaka Farao aitike. Kuna wakati mwingine unadhani Bwana amenyamaza. Kuna muda mwingine unasema Bwana hajafanya jambo. Sikiliza, hii wiki nilikuwa kwenye maombi nikamwambia Bwana hivi, ni kweli unaikaa kwenye kiti cha ufalme na wamalaika wako wote na kila malaika na wazee 24 na wenye uhai wao, lakini hausemi. Na hakuna hata malaika ambaye ananitetea, hakuna hata malaika ambaye anasema juu ya kanisa lako. Unaikaa kimya. Kuna wakati mwingine unasikia ni mazito, ambia Bwana. Kuna maombi mengine inabidi ufunge sababu aseme. Kuna mambo mengine inabidi useme, wala uipandie milima. Kama ni kuvua viatu, toa viatu, tembea. Mwambie nimetembea sababu ya haya, ninachoka. Jambo ya Bwana ni kubwa. Sikiliza, Bwana anapompitisha mtu kwenye masomo ni mazito. Bwana anapomtia mtu kwenye hekalu kisha anamwambia ikaa sasa hapa nikuchunge, unichunge nije, usitoke mahali pale kama hajasema. Watu wengi wanatoka mbele ya wakati, watu wengine wanavuka mbele ya wakati, na wakati ya kuvuka bado haijafika. Ndiyo maana jaribu inaturudia kila siku. Mbele ya kuvuka tunashindwa kumuuliza Mungu, mbele ya kufika sehemu tunashindwa kumuuliza Mungu. Ndiyo maana machozi ambao tuko nao ni mazito. Unasahaulia kusema ni jengo gani ambao niko ndani. Sababu ya maneno mabaya ya Musa, kizazi cha tatu haikuona mji huo wa ahadi. Maneno mabaya. Sikia, acha watu waseme jinsi huko, acha watu waipeleke injili yako, acha watu waitangaze maneno yako, acha watu wazungumuze kwa ajili yako, lakini bado wewe bado Mungu hajasema. Sababu ni kipindi ambacho unapita ndani, ni shule ya masomo, unavala uniform, uko kwenye shule, unakaa kwenye bar, unafunzwa tena. Huduma ya Bwana inabidi Mungu akufunze. Huduma ya Bwana inabidi upite kwenye jangwa mbele ya kukua mtu, mbele ya imani ikomae, mbele uitwe baba, inabidi umtafute mwanamke. Sikiliza jambo moja ambao watu wote wanaulizaka kwa ule mgaso mwenye uko natoka naye anafanya kazi gani? Oh, inashike haya, haujui sawa. Kwa bwana Gaso ule fie mwenye uko naye alisoma mpaka kiwango gani? Iko ni ulizo na maisha ya Mkristo kuko ulizo. Umeulizwa na wewe, ibada yako unaipeleka namna gani? Injili yako unaitembeza namna gani? Ni kiwango gani ambayo unapitishwa ndani? Mbele Mungu aseme, inabidi upitishwe kwanza. Bado jangwa ni mazito, bado unapitishwa kwenye jangwa mzito, bado haujanyamaza kimya, lakini Bwana anajua unapitisha gani, unapitia wapi.
Ndio.
Torati mbili, Torati 2:24, 25. Mtaandika mpaka 37, lakini mimi mtaniachia kwa 25. Mwingine ataendelesha hapo, usikie kisi Bwana eko nasema hapo hivi.
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati 2 yake 24, 24 yake mpaka 25 yake.
2. Tusome.
Tusome.
Ondokeni,
Ondokeni sasa,
mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni.
Mvuke bonde la Arnoni.
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako.
Tazama, Musikilize vizuri hapa. Nimemuweka mkononi mwako mfalme ule. Nimewaweka maadui zako mikononi mwako. Nimewaweka watu ambao wanakuchongachongea chini mikononi mwako, na wala usiwaogope. Sivile, soma.
Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Anza kumiliki. Mshindane naye katika mapigano.
Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuzoofisha na kuofisha kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako
Hivi sasa. Kila mahali watasikiliza uvumi wako, watatetemeka
na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako.
na kuingiliwa uchungu sababu ya jina lako.
26.
Endelea.
Nikatuma wajumbe kutoka bara ya Kedemothi
Nikawatuma wajumbe waende Kedemothi,
kwenda kwa Sihoni mfalme wa Heshboni na maneno ya amani kusema.
kwenda kwa Sihoni mfalme Heshboni. Mnisikilize mzuri hapa, nataka mtu mmoja asikilize mzuri hapa. Hizi ni habari ambazo Musa alikuwa anamsihi mfalme, akamwambia huyu mfalme, yani kwa roho ya huruma. Kuna watu wengine hawana roho ya huruma. Kuna watu wengine ukiwaendea kwenye roho ya upole hawakusikii. Kuna watu wengine hata ukiwaomba hawatakusikiliza. Ndio huyu mfalme sasa akasema
27. Nipishe katikati ya nchi yako,
unisaidie nipite tu katikati ya nchi yako,
nitakwenda kwa njia ya barabara,
nitakwenda kwenye njia ya barabara yenye kunyooka,
sitageuka kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto.
sitageuka za kwangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sitafanya nini? Sitageuke.
Sitageuka.
Lakini huyu mfalme alimkatalia Musa. Huyu mfalme akamwambia Musa, hautapita kwangu. Sababu gani? Alijua kabisa yale ambayo Mungu amemtendea Musa huko, yale ambayo Mungu aliyafanya, yale ambayo Mungu alitumika na Musa. Musa alikuwa tayari amevunja ufalme wa watu wengi. Musa tayari alikuwa anavunja ufalme na manchi kadhaa alizikamata. Ndiyo maana saa hizi watu wengi sana wanashindwa kujua nilivuka namna gani. Mbona siogopi? Mbona ninakuwa naogopewa? Mbona watu wananiogopa? Mbona watu nikishafika tu sehemu hii kila mtu anatetemeka? Sababu Mungu tayari anatia jina lako na ametia mshindo, ametia pilia maisha yako,
Amen.
amejenga madhabahu yako, ametengeneza nchi kwako, mpaka watu wanajua jina lako. Hii ni maneno mazuri kwako. Hii ni maneno ambayo inakuonesha kabisa wewe ni mtu gani. Hii ni maneno mazuri ambayo inakuonesha wewe ni mjengaji wa namna gani. Watu wengine wanaogopa tu, lakini Bwana hajawahi kumwogopa mtu. Na kutuma wale wafalme ambao uliowaona hautawaona tena. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja yuko naelewa. Wale ambao uliowajua hautawajua tena. Anasema hivi, nitawafanya kuwa vumbi wa maisha yako. Hata mahali unapita tu, unapoingia kwenye mji, mji unatetemeka. Haujaelewa. Torati 3:12. Torati 3:12.
3:12 Torati
Torati 3:12.
nasema hivi,
Anasema nini?
tusome Torati Kumbukumbu 3:12 inasema hivi: Na nchi hiyo tuliitwaa ikawa milki yetu.
Na nchi hiyo Na nchi hiyo walifanya nini? Ile nchi ambayo nimesema waliomba wapite katikati. Sikiliza mzuri, ukishuka chini kwenye ile Kumbukumbu la Torati ya pili, ilikuwa mstari wake wa pili 14 hadi 37, 37 yake. Maandiko inasema hivi, Musa alimuomba mfalme apite kisha amuuzie chakula. Kumuuzia chakula, mwingine Swahili mnasema alete chakula niuze, niko na pesa lakini sina chakula. Akamwambia, na sikupi na chakula na nyumbani kwangu hautafika. Mungu akamtuma Musa, nenda upige, nenda ingia ndani, piga ua. Kuna maombi mengine inabidi uombe kabisa kwenye imani ya machozi. Wakati bado haujaiomba kwa machozi, kila mtu atakuonea. Maadui wengi. Amemalizia.
Akasema hivi, na nchi hiyo tuliitwaa ikawa milki yetu. Wakati huo tokea Aroeri iliyo kwenye bonde la Arnoni na nusu ya nchi ya milima ya Gileadi na miji iliyokuwamo niliwapa Wareubeni na Wagadi.
Usivuke, usiendi kuine.
12 hiyo.
12 tu pale.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nchi hiyo nikapatia Wasimeoni.
Ndiyo.
Nani Simeoni? Ni mimi na wewe. Ni milima gani ambayo Mungu ametengeneza? Sikiliza, kuna mahali ambapo mlima na nchi ambayo tuko ndani bado Mungu anaitengeneza kwa ajili yetu. Nataka mtu mmoja asikilize hii unabii saa hizi. Nataka mtu mmoja asikilize hii unabii ambao niko nasema saa hizi. Na bado nchi Mungu eko anaitengeneza. Usione unapita kwenye hatua magumu. Usione unapita kwenye njia ngumu. Usione njia yako ni ndefu. Usione magumu. Usione unakosa kazi. Usione unakosa sehemu ya kulala. Usione unakosa chakula. Bado ni masomo, lakini nchi Bwana eko anaitengeneza. Na wakati Bwana anatengeneza nchi yako, watu wengi watajiuliza, alivuka namna gani? Aliingia namna gani? Alitamalaki namna gani? Ndio maana nchi ambayo uko ndani ni nchi ya mpito. Mji ambao tuko ndani saa hizi yatapita, na heshima ya Bwana iko nakuja. Malgré unapita kwenye magumu, Torati yake 4:10. Leo niko nakwambia, malgré moyo wa mtu unaweza kuwa mgumu, lakini Bwana akingalika anajenga nchi yako. Bwana akingalika anatengeneza nchi yako. Torati 4:44
Inasema Kumbukumbu la Torati 4:44 inasema hivi: Na Torati Musa aliyowawekea wana wa Israeli ni hii.
anasema nini? Anasema nini? Na Torati Ni ndio hii.
Haya ndiyo mashuhudizo.
Usivuke kwa 45. Nikiwaza inaishia hapo. Na Torati Musa aliwawekea ndio hii.
Okay.
Ndio mwisho pale.
Ndio mwisho.
Na Torati Musa aliwawekea ndio hii. Ilikuwa ni sheria ya Bwana. Ukishuka chini, Bwana eko anaanza kuhesabia, usifanye, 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 sababu nchi yako iko na kuja. Sehemu yako iko na kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yoshua 13:9 hadi 10. Nchi ya Bwana iko anaitengeneza. Niko napenda niwapatie nchi jinsi Bwana iko anaitengeneza. Malgré moyo za watu ni migumu. Malgré watu wengine hawatasimama, hawatakusikiliza, lakini Bwana akingaliki anaijenga. Yoshua 13. Yoshua 13 9 hadi 10.
Yoshua 13 13:9 10 inasema hivi,
Anasema nini?
anasema kutoka huko Aroeri iliyo pale ukingoni mwa bonde la Amoni, na huo mji ulio pale katikati ya bonde, na nchi tambarare yote ya Medeba mpaka Diboni.
Iko tu ile mji Amoni, ile ile tu mji.
10.
Anasema
Na miji yote ya Sihoni mfalme wa Waamori aliyetawala katika Heshboni hata mpaka wa wana wa Amoni. 11.
11. Ni 10 tu.
Asante.
Ilikuwa miji ambayo Bwana alikuwa eko anazihesabia. Ilikuwa ni miji ambayo Bwana eko anazitaja kwa ajili yako. Ilikuwa ni sehemu ambayo Bwana eko anataka kukutengenezea kufikia ndani. Mbele ya kufika ndani ilikuwa kwanza safari. Inabidi upite kwenye safari ya watoto wa Israeli. Inabidi usimame kabisa ukipita kwenye safari ya watoto wa Israeli, ndipo utaingia kwenye ile mji. Sikiliza, watoto wa Israeli walileta mpaka shida, mpaka wakaabudu sanamu, mpaka wakateseka, mpaka wakakosa chakula, lakini Bwana hakuwaacha. Ile wakati haiko ndio wakati. Ile wakati walitembea kikundi. Hii wakati hautembei kwenye kikundi. Hii wakati wengine wanajua ulikula nini, ulivala nini. Hii wakati wengine walijua unatumikia wapi, unaingiza ngapi. Hii wakati wanajua uleo ulipokea sheki. Hii wakati wengine wanajua utaenda zao. Hii wakati wengine wanatosha macho juu ya maisha yako.
Amen.
Ile wakati walikuwa wanatembea kikundi. Wakati tuko ndani sio ndo ile, na muda tuko ndani haiko ndo ile, na hii presence ya leo haiko ndo presence ile. Musa alitosha machozi kwa sababu aliongozwa, alikuwa anabeba watu ambao akili zao zilikuwa ni za Misri. Naomba mtu mmoja atoshe roho ya Misri. Naomba watu wengine wajitoshe, sababu huku nje mtawajua wa Misri ni wanani. Huku nje kuna vikundi vya watu 6, watu 7 wanaikaa chini, wanatia vikundi juu ya maisha yako. Kuna wengine hawapendi hata kutembea kwako, lakini nchi ya Bwana iko inatengenezwa. Moyo iwe mgumu namna gani, usilie. Usikate tamaa, karibu tutakwenda kwenye makao ya raha milele. Bwana atasema ni wale walioshinda ziki ya dunia. Aya, twende tukaulize hawa wametoka wapi? Watawauliza mulitoka wapi? Watawauliza mulivuka namna gani? Watawauliza maombi yako ilipanda namna gani? Watajiuliza, watamuuliza mama Yesu, ulivuka hii mji, ulivuka namna gani?
Amen.
Watajiuliza watoto wako waliingia kivipi? Watajiuliza namna gani ukingaliki unasimama mahali pale. Ni kwa sababu unajua mji wako wa nchi unakuja namna gani. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Taise kuwa ama ayo ayo. Mango na bikanga ite bino tata tulimelewa masomobe. Enwa yabo hilwa yabo sachibwa. Obibyo toshiri muna obitata ulambo. Lo yambula yambuya yimenya eno enwa mungina mitema ya bobe bana. Tuwateleche mwene ombelubaka. Tatuna basha ngato omutatole omuchunge nobe. Utuwateleche oba muchunge neto telo chobe tata na bubashe bwa mtema wa ma boba muchunge neto bikanga byose. Mule Yesu Kristo tulimuna bibi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tumefika wakati wa kusikiliza matangazo. Kwa hiyo aliyetayarishwa kwa matangazo, karibu, karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Bwana abarikiwe.
Amen.
Matangazo yetu ya leo, tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Yeah. Acha tuende na matangazo. Waliohudhuria ibada ya leo, wanaume ni 10, wamama ni 5, watoto ni 14, jumla 29. Na matoleo ya leo, sadaka ya kawaida 44, shukrani 30, cha kumi 60, jumla ya sadaka ni 74. Aliyeongoza ibada, msimamizi alikuwa Wanja, mhubiri alikuwa Pastor David na mwimbishaji alikuwa Fatuma. Naona watu leo wamepungua, sijui kwa ajili ya hali ya hewa. Hali ya hewa ni mbaya, ndio matope ya huko na magonjwa inasumbua watu, ila tu acha tumwombe Mungu atasaidia na Bwana awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana, nadhani tumefika mwisho wa ibada letu. Kwa hiyo sote tuwe wima ili tufunge ibada.